Kuna watu hawajajua lile neno linalosema, atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na atakaye kuiangamiza ataiponya. Kati ya kipindi ambacho wa Mungu anatafuta kipi chenye thamani kwako? Je, ni uhai wako ama yeye mwenye kukupa uhai? Hapo katikati, alafu anakuteza, anakaa pembeni. Ujue saa hiyo kuna nafasi Mungu anataka kukupa. Mahali unakopitia umeachwa, madeni, magonjwa, umedhulumiwa, hapo ulipo kazini tu, uelewe kama kesho inaweza, mwaka kesho unaweza ukabaki kwenye hiyo ofisi. Relax kwa Bwana, usilitukanishe jina la Mungu wako mbele ya mataifa. Tulia kimya. Na saa hii watu wanaanza kukuambia siupitie huku. Unajua hata mimi nilienda kwa mtu fulani ikawa hivi. Mwambie nenda mwenyewe. Mimi uhai wangu na utazamia niwe hai hapa na milele, hata kama nitakosa hiyo kazi. Mungu anachotafuta ni wewe kulitunza neno lake mbele za watu. Na saa zingine wengine wanaogopa kulikiri jina la Mungu wao mbele ya mataifa. Biblia inasema nioneaye haya mbele za wanadamu, na mimi nitamwonea haya mbele za malaika. Simamia kile Mungu alichokiweka ndani yako, acha kuyumba.